Kama tulivyokupanga mwanzo ni time wa lifestyle na fashion, na tunazungumzia masuala mavazi, mitindo.
Yes. Mavazi, mitindo, kila kitu yani vimo.
Watoto wa siku hizi wanaitaga kodi.
Ehe, zile kodi hatari.
Kwamba da bana, design kama Ratan Junior leo kakosea kodi hivi, anaonekana mluga lugha.
Design kama umetupia kodi fulani hivi. Hapana, hapana, mimi naikataa.
Nami kuna kitu gani ambacho umetuandalia leo kwenye lifestyle and fashion?
Leo nimeandalia vitu vingi sana, vitu vizuri sana, lakini inabidi tu nigusie gusie kutokana na muda. Unajua ehe. Tuende katika Gucci. Unajua Gucci baby la siku nyingi sana.
Yeah, of course Gucci ni kampuni ambayo ilitamba sana, ikaja ikafifia hapa katikati, lakini imerudi tena kwa kasi ya ajabu.
Yeah, sana. Imerudi tena kwa ajabu. Unajua alibidi afifie kwa muda kutokana na kampuni zinakuja nyingi sana, vitu vinatoa vitu zinazidi kuwa kubwa sana.
Yeah, competition za kibiashara.
Lakini unaweza kuona Gucci sasa hivi imekuwapo ina kiki, unajua eh? Unakuta sasa hivi wadada wengi sana wa mjini, unakuta mtu katupia kuanzia juu mpaka chini yuko Gucci.
Gucci.
Yeah, about Gucci. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinafanya vizuri sana, unaweza kuona wadada wengi sana mjini wanapendeza na Gucci. Nazungumzia mikoba, hebu tazama hii mikoba ya Gucci the way jinsi ilivyo, Gucci inavyokuwa inang'aa popote pale ulipo. Hivyo ndio Gucci inavyofanya vizuri. Kwa upande wa kiume tunazidi kuona viatu vinatoka vizuri vya Gucci, saa, mikanda, ehe. Watu siku hizi wanavaa vitu OG, Gucci OG. Sasa sio kama leo nimezungumza Gucci, watu akavaa Gucci yake fake anakuambia hii OG, nimepiga Gucci OG kabisa, anasisitiza, lakini kumbe sio.
Nimepiga Gucci.
Lakini vyote hele umetupia Gucci ama nini? Yes, hiyo ndio fashion ya siku ya leo ambayo nimekuandalia kuhusiana Gucci. Leo nimezungumzia Gucci tu kwa sababu nikopa imekufa kabisa. Watu wakopa washaitupa. Bibi wangu mwenyewe kashaisahau Gucci.
And of course nimeisahau Gucci kitambo kweli, yani, lakini sasa hivi naona imerudi kwa kasi na kasi iliyokuja naye.
Sana.
Mwanzo unajua Gucci alikuwa na base sana kwenye mavazi ya kiume kama ulivyokuwa unaniambia hapo mwanzo, mikanda, sijui suruali, viatu nini, lakini this time around tunaona pia wamekuja na pande zote mbili wanapiga.
Ya kiume. Mikanda, ya. Pande zote ya anapiga huku na huku.
Kuna moka za kina dada, kuna mikoba, kuna vitambaa vya kichwani, vitu kama hivyo.
Yes, wallet, vitambaa una Gucci Gucci.
So ndo lifestyle and fashion ambayo ilikuwa imeandaliwa leo na kipindi cha On the Beat, au sio bana?
Ehe. Yes.
Tunaamini utakuwa umeenjoy na umeweza kufahamu mengi sana kuhusiana na mambo ya fashion na mitindo.
Yes, so tukitoka kwenye mambo ya fashion tutoka katika kitu kingine, kitu ambacho watu wengi waga hujua na kisubiri na kaga attention, unafahamu eh? Mambo ya music, playlist, hapa ndo mahali pake. Leo tuna moto jamani. Sijui nisemeje. Maana naona hapa leo nitatokwa na jasho maana nitacheza. Nitasakata, nitasakata.
Na kujua
Mba. Bana, kuanzia sasa hivi wala hujachelewa. Tuma comment yako yoyote kuhusiana na show yetu hii ya kibabe, show yetu ya kijanja, naizungumzia On the Beat katika upande wetu wa Instagram pamoja na Facebook, Instagram and Facebook.
On the Beat Show TZ, On the Beat Show TZ.
Utakuwa umetisha ile mbaya, tupia comment yako yoyote kuhusiana na show yetu hii ya kijanja, tuambie kitu gani unachokitaka kukiona, unataka nyimbo gani ichezwe ndani ya show yetu ya kijanja.
Aha. Aha. Bila yana yote si tutaicheza au vipi bana?
Yes.